BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Asanteni kwa nyinyi wote mnaoendelea kutufuatilia na kutazama huduma zetu za habari kutoka BMP TV Online. Leo tunawaleteni taarifa muhimu kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maendeleo ya hivi karibuni kuhusu matumizi ya kiteknolojia za kivita. Leo tutazungumzia kuhusu habari ambazo tumepata mida kama na hii kuhusu kukamatwa kwa drones katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la DRC ambalo ni FARDC. Na tuanze na muhtasari wa habari. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekumbwa na mashambulizi makali kutoka kwa waasi wanaotumia silaha nzito na drones za kivita katika maeneo ya mashariki. Ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, ni habari kama na hiyo ambayo tunataka tushare na wewe mida kama na hii ili uweze kujua yanayojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo ya tarehe 23 Agosti 2025 ikiwa ni Jumamosi. Na habari kamili. Katika hali tete inayoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la taifa limekumbwa na mashambulizi makali kutoka kwa waasi wanaotumia silaha nzito ikiwemo mizinga na drones za kivita. Afisa mmoja wa kijeshi alizungumza na nukuu maneno yake: leo tumepambana kweli, lakini hali ni ngumu sana kutokana na mashambulizi ya mabomu. Tumepoteza wanajeshi wengi. Leo tena wamekuja kutushambulia kwa mizinga na drones. Ilibidi tujibu mashambulizi haya kwa kutumia silaha katika pande zote nne. Adui walielekeza shambulizi leo moja kwa moja kwenye makao makuu yetu. Tulilazimika kujipanga upya na vikosi vingine vikihamia Bukavu. Tumepanga askari upande wa kushoto na wa kulia, na licha ya adui kurudi kwa nguvu, wapiganaji wetu walijibu mashambulizi hayo kwa ufanisi. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ilikuwa ni kauli ya afisa mmoja wa kijeshi. Hali inajiri huku makundi ya waasi yanayodaiwa kufadhiliwa kutoka nje ya nchi kama M23 na ADF wakiongezeka mashambulizi yao. Raia wengi wamelazimika kukimbia makazi yao huku wakikumbwa na ukosefu wa huduma za msingi. Aidha, jeshi la DRC limeripoti kukamata drones 6 za kivita zinazotumika na waasi wa M23 katika eneo la Lubero.
Drone ya M23 deja tozwi yango. Yango wana. Drone ya M23 deja lelo tokweyisi yango. Yango wana. Yango wana vraiment ekwei. Tokweyisi yango vraiment na Nzibira. Ekwei.
Serikali pia imeshtumu Rwanda kwa kuendesha mashambulizi ya drones dhidi ya uwanja wa ndege wa Goma mnamo Februari 2024 ambapo ndege za kiraia ziliharibiwa. Matukio hayo yanaonyesha ongezeko la matumizi ya kiteknolojia ya kisasa katika mzozo huo na kuongeza hatari kwa usalama wa raia. Serikali ya DRC imeendelea kuchunguza matukio haya na kuchukua hatua madhubuti za kulinda mipaka na raia wake. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameomba msaada wa haraka kwa wakimbizi na waathirika wa mzozo huo. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, endelea kututazama na kufuatilia taarifa za kitaifa na kimataifa kupitia huduma zetu hii ya BMP TV Online. Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi ambayo tulitaka tushare na wewe mida kama na hii ili uweze kujua mengi yanayoendelea katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tukija tukiangalia kwa sasa, nchi ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo imekumbwa na misukosuko ya ukosefu wa amani. Imekuwa nchi ya matukio kila kuitwao leo. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, na ndio mwisho wa taarifa hii ya habari ambayo tulitaka tushare na wewe mida kama na hii.
Endelea kutufuatilia kwa baadaye ili uweze kuwa nasi kwenye taarifa zingine zijazo kwa baadaye. Asante.
BMP TV Professional Update.